Inakaribia. Naona maandalizi mchele, unga.
Maandalizi Idi Chelo karibu kuchinja.
Asante sana, nitakaribia. Niambie sasa kwanza kuhusu, naona najua dabi uliangalia vizuri.
Nimeangalia vizuri sana.
Niambie, Mayele bado hajatulipa deni letu wananchi.
Haja tulipa deni letu, lakini alichokifanya mara ya kwanza kwenye ngao ya jamii tunafurahi sisi wote. Wana Simba wote waliingia pale, wachezaji wao. Na nadhani Inonga zawadi yake amepata, manake wamemchangia milioni 6 kwa kumkaba Mayele.
Sasa ikitokea Simba mkikutana nao nusu fainali,
Tukikutana nao nusu fainali tutajua tucheze vipi, na Mayele atapewa maagizo na makocha wake pale ucheze vipi ili upate kumpenya Inonga.
unadhani labda mechi hii hakuchezeshwa vizuri?
Hamna, wamechezeshwa vizuri, lakini walimkamia sana Mayele. Wachezaji wa Simba waliingia kwa nia moja tu. Ukiangalia Morrison ameshuka akaja kudhibiti, yani confidence ya mpira unaweza kuangalia tu, Morrison ameshuka akaja kudhibiti kumkaba Mayele vile vile.
Unazungumziaje performance ya Kibwana Shomari?
Kibwana Shomari kwa kweli yuko fiti. Kibwana Shomari kwa kweli yuko fiti mpaka Morrison alipaniki akataka kupigana na kipa. Kipa kwenda kumuulizia vipi, inakuwaje? Ameinuka akamkaba shingoni.
Kibwana Shomari kamweka ndani, Morrison Chama kamweka.
Amemweka mfukoni kabisa Mayele, nani huyu Morrison.
Hii ni performance nzuri kwenu wananchi. Kesho kutwa mnaenda kucheza na Ruvu Shooting. Tayari kikosi kimeshaondoka jijini Dar es Salaam.
Tayari kikosi kimeshaondoka na Ruvu Shooting ajiandae.
Lakini Ruvu Shooting yupo nafasi za chini, kwa hiyo lazima atakamia mechi hii ili asitoke mkiani.
Yani asitumie ngao kuipandia Yanga.
Situmie ngao
Kuipandia Yanga. Sisi ndio tunachukua pointi 3 kwake yeye, maana bado pointi 6.
maana wananchi mna jambo lenu mwaka huu.
Tuna jambo letu huko huko Kigoma huko, mwisho wa reli kwao huko huko.
Au sio? Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Sawa. Tunaendelea na meza ya magazeti. Nahitaji shabiki wa mnyama hapa naye aongee. Vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa, uko poa?
Nipo poa, mambo vipi?
Niambie.
Kama kawaida, vipi kazi?
Dabi vipi?
Dabi zuri. Dabi ilikuwa zuri. Dabi tulifurahi, tunajua tumefurahi kama mtujua wenyewe washabiki wa Yanga wamejua kama Simba ndio wenye dabi lao.
Inaonekana kama mlimkamia sana kila mtu Mayele Mayele. Kwa nini?
Mayele mtu wa kawaida sana, ogopa sana Dube. Dube ndiye anaongoza kwenye magoli mengi, hata mwaka jana kacheza mechi yake 10 na ngapi na mechi na magoli 10 na 17.
Ati?
Dube na Mayele mkongwe sana Dube. Dube ndio striker mkubwa. Sawa. Dube anaweza kupiga nje ya 18 na kanya vuni. Mayele pasi zake nyingi, midfield Yanga wana timu nzuri midfield ya chini. Ile pasi za mwisho hata nikiwa mimi midfield pasi za mwisho nafunga. Mtu anapika, mtu anawekewa.
Kwa hiyo una mantiki kusema kwamba Mayele ni mchezaji wa kawaida.
Mayele mchezaji wa kawaida, maka juzi ulimkamata Jumamosi ile tulikamata midfield za kati, pasi za mwisho kwa pasi patikani.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe kama mnyama unaweza kusema game ilikuwa upande wenu.
Game ilikuwa 50-50. Tuko tunashambuliana kwa zamu kwao kwetu.
Hebu mzungumzie Kibwana. Watu
Kibwana sasa mtoto mdogo, Kibwana mzuri. Kwa fullback za pembeni Kibwana tunaenda kumtoa Shabana, Kibwana anakuja kuchukua nafasi ya pili. Sema timu ile kwa nayo sio timu.
timu alokuwa nayo sio timu kivipi?
Sio timu.
Timu inakaribia kupata ubingwa.
Kupata ubingwa cheza maligi ya nje. Ndio mchezaji unaonekana, usicheze ndani, ndani uonekane na mtu wote. Unacheza na Prison utasema unacheza na mchezaji na Kagera, unacheza na Prison Mtibwa na Mungo, cheza na Vita Ghana huko. Na unajua kama mimi fullback kama Shabalala, Shabalala tunamuona mzuri ajili anacheza mashindano makubwa na kama na watu wengi wa Kongo.
Tuzungumzie ki performance ya Clatous Chota Chama. Wanasimba mlimtegemea sana lakini hakumaliza mchezo.
Chama alizidiwa katikati. Chama mpira hilo nalikubali.
Unakubali kwanza?
Chama mipira yake mingi sana. Chama hataki kuguswa. Tatizo Fei Toto na Ucho walimchezea 50-50. Kwa hapa na hapa. Chama kama unamtaka unjue Chama mzuri mipira iwecheze, mwachie huru. Utajua Chama nkatili. Lakini Chama ukimwachia, ukimbana sana, Chama lazima utamkumba, atakukamata, kamata na hataki kero. Chama mpira yake sana.
Sawa, hiyo ilikuwa ni meza ya magazeti kwa siku ya leo. Wadau, mashabiki washaongea Maoni yao, mechi tayari ishachezeka, lakini kwa upande wao walikuwa na namna moja au mawili ya kusema. Usisahau tu mtazamaji kwamba kesho ni Eid al-Fitri, kwa hiyo kualikana sio mbaya. Hii ni JR Mtita TV, mimi ni Furaha Chabruma, nyuma ya kamera ni director Tony Mark. Kwa heri.